Ndio.
Karibuni jamani.
Asante sana.
Karibuni ndani.
Asante.
Asante.
Karibuni.
Hapa hapa vipi lakini maana?
Baba hapo juu hapo hapo.
Hamna.
Panatosha hapa hapa mama.
Maana
Kama tupokee kuna zawadi.
Kwa kweli kumbe tumekuwa.
Nakuwa jamani.
Kwa kweli tumefika.
Yaani mbali.
Mbali kweli.
Karibuni.
Asante sana.
Mama, shikamoo.
Maba mama zako nzuri za siku.
Nzuri za nyumbani. Nzuri wazima.
Wajambo.
Karibuni baba, shikamoo.
Baba kwema?
Kwema za nyumbani.
Salama kabisa za hapa.
Nzuri wazima.
Wazima.
Karibuni.
Asante. Ndio, yani kwa kweli watoto wa siku hizi, yani kati ya baba yako na mama yako nani mkubwa mwanangu?
Same, nilikuwa nimemkumbuka mama.
Maana naona tu kwenye salamu umeanzia mama yako, kwenye kumpokea umeanzia mama yako.
Mume wangu.
Tusiseme ukweli.
Hata kama huyu ni mtoto bwana.
Haya.
Miaka mingi saizi alikuwa hajaniona.
Sasa huyo ni wa jina la mama yangu.
Hata kama mume wangu.
Haya basi sawa.
Ngojeni niwaandalie chakula, sawa baba?
Sawa sawa bwanangu. Sasa sijui ndio tutakula nyama, sijui tutakula ugali. Si tuko mjini huko au ni wapi hapa?
Hata kama ni mjini, hatujajua kwanza mkulima tujamuuliza kama yupo yupo.
Yule baba atakuwa ameenda kufanya kazi. Si unajua mjini hapa mtu kijana hawezi kukaa ndani. Yule atakuwa ni mpambanaji. Wewe si unaona hata nyumba yenyewe.
Ila mandhari hapa ni mazuri.
Kweli.
Panaponaje.
Ndio, yani nakwambia ndio. Hapa ameenda wapi? Maana angenipa hata kakilago hapa nikajilaza laza maana.
Jioni hii nimefika jamani, tulale.
Kwa kweli jioni nani mbali kule tulikotoka.
Mwangu ni mbali, mimi nimechoka. Nikwambia tuchukue usafiri ukakataa.
Mama, mmekuja kwa mguu?
Mwanangu mama. Babako ni mgumu.
Mama, hata hela ya boda.
Muongo huyu mama yako, huyu mama yako. Yeye mwenyewe ndo nilimwambia twende tupande usafiri labda hata kapikipiki, akasema eti ni mazoezi tutembee kwa miguu.
Mama, mlaumu baba, unasema amekata msipande usafiri. Mama, kumbe umeshaanza kunidanganya.
Hamna mwanangu.
Sasa useme ukweli.
Mume wangu.
Mama, hivi baba yuko wapi?
Ametoka.
Badilisha mada.
Mama, hamna.
Ni kubadilisha mada kweli.
Sasa
Anamuulizia mkulima wake, huenda amemkumbuka.
basi sawa yaishe.
Kakilago mama naweza nikapata nijinyoshe nyoshe hapa maana
Baba, ingieni tu ndani mpumzike.
ndani eti. Sawa. Kwa hiyo mwanangu naweza nikapata kakilago hapa nijilaze laze hapa maana.
Baba, ingieni tu ndani mpumzike.
Aha. Basi sawa.
Kweli baba, na kamda kameenda, ngoja nionyeshe tu pa kulala.
Wewe wanawekaga mavitu hivi. Kule kwetu umesahau ukiacha kiti kimekaa wachawi na wenyewe wanakuja na kukaa. Asante.
Jamani.
Mwanangu sasa tunataa wapi au ndio hivi hivi?
Mnataka mwana mwanga?
Au leo umeme kweli huku nyinyi mjini na umeme?
Umeme unasumbua baba,
Kwa
Mimi hapa hapa
mtapumzika tu hapa.
kule
panatosha, ngojeni nilale.
Tena miguu miwili miwili leo na huo. Yaani hapa na wewe. Maana wewe unaoga haelewi huyu.
wewe umelala kulala.
Basi kuna kulala nisha.
Umetoka wapi?
Nimetoka wapi wewe uone au kama nimetoka wapi na wewe?
Nione nini? Yebo, umeshikilia mkono, kuna nini? Wewe, rudi, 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 rudi. Unaenda
Aibu. Yaani kwanza hata sikutegemea kabisa. Watoto kama hawa kweli ni wakutu kuvamia sisi humu ndani.
Ndio maana milo yangu ilikuwa nakataa kabisa kuja huku.
Kwanza mimi ngoja nikae.
Yaani hapa silali, silali, tuondoke. Tuondoke kabisa.
Mwite mwanao. Hapana kabisa, yani mimi sijaelewa kabisa hichi kitu. Kikoje? Hebu niitie Mariamu, niite.
Mariam. We Mariam.
Abe mama.
Njoo.
Mume wangu umeona watoto wanakuja tuondoke, mimi sijui kujuaje. Mama abe.
Kamwite na mume wako mje hapa, kuna shida.
Chukua na mkoba wako, usiuache. Mimi hamna, sirudi humo ndani. Chukua na mkoba wako, sirudi.
Na nyumba yenu ndio hii. Sisi asubuhi kamwite mume wako.
Yaani hata kofia yangu sijui iko wapi.
Achana nayo, mradi vitu vya muhimu tushabeba.
Basi watoto hao ndio maana nasema kama ni kuzaa, ni kuzaa tu kujaza dunia, lakini sio eti watakusaidia baadaye. Hakuna.
Tumeambulia vipigo na mkulima kweli mume wangu.
Wewe ile wala nisume tena wazazi wewe.
Huwa.
Kama taila
Akili ni nywele. Ona wanasema
ni moyo. Uso umelishuka.
ona kweli navyotembea.
Mume wangu uone hata aibu.
Shikamoo.
Sina shida hata na salamu yako.
Mama, shikamoo.
Kamsalimia mama yako kama ni vizuri.
Shikamoo mke wangu.
Kondo leo nimekuwa umeamua kunisalimia. Yaani mume wangu venye una hata aibu. Umepangana na baba mkwe wako, ulichofanya ni kizuri.
Yaani ni hatari haya mambo.
Tumekuita kwa hichi ulichotufanyia hapa. Dhahiri haututaki kwako. Kwa hiyo tumekuita kukuaga na sisi tunaondoka. Hivi hapa sasa hivi hatuna cha kupoteza, tunaondoka.
Mzee msiende.
Ila tunashukuru kwa wema wako.
Tusiende wapi?
Mume wangu una ulichonifanyia lakini kwa wazazi wangu. Kwa wazazi wanaondoka, una ulivyoniaibisha mume wangu kweli. Unachukua jukumu la kuwapiga. Wanaenda sasa ndo nini hilo?
Yaani ndio hicho mlichokuwa mmejadiliana, mje mtufanyie.
Mama hamna, sio mimi, nisameheni tu mama, nisameheni.
Wewe tutakusamehe sawa mwanetu. Yaani wewe ni mwanetu, hata ukiunyea huu mkono mimi siwezi kuukata. Lakini pia huyu ni mwanetu naye. Sasa nashangaa kwa alichotufanyia. Ndio maana mama yako anasema mlijadili ninyi kwamba kama ingekuwa hamjajadili, kwa nini yeye aingie huku na wakati anajua wewe mke wake upo mle? Au ndio mlipanga kwamba hichi chumba kwa sababu wamekuja wazazi tuwaweke humu ili usiku tuje tuwafanyie ubaya?
Baba hamna, naomba tu nisamehe kwa hilo.
Mama Mariamu, sisi hatuna cha kuendelea kusubiria hapa, ni kuondoka.
Ndio, yaani ndio maana nimeshasema hivi.
Hawa wamependana wenyewe, sisi hatujaja kuvunja mji wa mtu, sisi cha msingi turudi tu nyumbani kwetu.
Mzee naombeni mnisamehe. Haikaji kujirudia tena, ni wivu wangu tu. Nilikuwa najua mwanenu tayari kashaingiza mtu mwingine.
Kwa kumbe kinachokusumbua wewe ni wivu.
Mzee wivu mzee. Lakini sikaji kurudia tena, naombeni msamaha. Msichoke kuja kwangu.
Basi sawa, lakini sisi tunashukuru kwa wema uliotutendea huu usiku wa leo. Tunachokuambia kuanzia sasa hivi sisi tunarudi nyumbani kwetu, ila kujua kutuona hapa kwako. Hii kwa kweli sijui nisemeje, siwezi kusema mengi, ila siji hapa.
Naomba tu mzee yaishe tu nisamehe.
Na wewe tunachotaka yaishe kweli, na hatutaki tutoke sisi huku nyuma hizo wivu zako ziendelee kumsumbua mtoto wetu, sijui mwisho wa siku tuanze kusikia sijui umempiga, sijui umemjeruhi, sijui umemfanyaje. Hatutaki. Sisi tunaondoka, hatukuja kuvuruga mji wako. Sawa baba?
Alafu mume wangu kingine cha kuongezea. Ngoja nimuulize mume. Ehe, Mariam, ile hela ninayokutumia ununue simu ulinunua?
Be mama. Mama alininyang'anya
Alikunyang'anya hela simu.
simu. Nilitoa kwa nikaenda kununua simu lakini simu alininyang'anya.
Kwa sababu gani?
Mimi sijajua, labda muulize yeye huyo hapo.
Mashakila simu sipo ndani.
Mume wangu simu iko wapi?
Basi sawa. Simu wewe unasema ipo ndani, lakini ulinyang'anya. Mimi nachokiomba, wewe si una simu yako baba? Umrudishe na yeye simu. Huyu ni mwanangu mimi, nitakapotaka kujua hali yake basi nimpate yeye.
Huo wivu wako mimi siuwezi, nitakupigia wewe haupo, mwanangu kumbe anateseka ndani, labda anaumwa. Sasa mimi naomba tumuishi vizuri, mpendane kama mke na mume, lakini sio kwamba utegemee mimi kukanyaga hapa kwa ulichonifanyia. Nashukuru mzee wangu.
Mangu, naona maneno yamekuwa mengi, hebu tuondoke.
Twende mama, sisi tunaenda.
Haya baba, karibuni. Mwanangu, mimi nasikia.
Sisi tunaenda.
Ila ukiniumizia mwanangu utanibeba pa mgongo.
Wangu na wewe wazazi washaondoka.
Nini? Kwa kama umeondoka ulipowapiga nifanye nini?
Njoo.
Umewapiga mama, umeumiza.
Leo nakununulia bando la buku.
Sitaki, sina shida na bando lako.
Basi nipelekee mkoti ndani.
Sipeleki, peleka mwenyewe. Wewe nikikwambia nipelekee bwana utapeleka.
Leo wazazi wameondoka, ujifanye